Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kuna siku nasikia alienda kuloa maji kwa jirani. Wakati anavuta lile loweo kulitoa kisimani, mavi yakaruka.
Majumba yanahifadhi mengi, lakini kwa hili imeshindikana. Kilichofanywa gizani kinadhihirika mwangani. Baba anatajwa kumharibu binti yake sehemu za siri za nyuma baada ya kumwingilia mara kadhaa kwa nguvu, akimtishia kumuua kwa kisu endapo atasema.
Sisi kipindi tunakuja kulala tukamkuta ameshafika kwenye kochi. Sisi tukafika tukamsalimia tukaingia ndani kulala. Akaja akasukuma mlango akaingia. Alivyoingia akaga na kisu kwenye begi. Anaachaga begi pale sebuleni, anakuja na kisu anaanza kunitishia. Alafu anaziba mdomo afu anasema ukija kumwambia mtu yoyote nakuja kukuua. Huku amekishika kisu anaanza kuniingizia uume wake. Siku ya tatu tena alikuja. Yaani kipindi sisi tunafika na yeye akaja. Alikuwa anakunywa pombe. Sisi tukaingia kulala, akabaki pale sebuleni. Ikafika tena usiku akaja. Nilikuwa nimelala, nilivyoshtuka nikakuta ameziba mdomo. Akasema ukija kusema tena nakuja kukuua.
Ndoto ya kuwa mwalimu alionayo mtoto huyu wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule moja iliyoko wilaya Ilemela mkoani Mwanza, inatatizwa, na hii ni baada ya mwanaume mmoja anayetajwa kuwa ni baba yake mdogo, yani mume wa mama yake mdogo, kutumia mwanya wa udhaifu na kusuasua kwa malezi ya binti huyo kumfanyia ubakaji na ulawiti kabisa. Mama mzazi haishi na mwanaye, mama mdogo naye haishi na mumewe. Mwanya unapatikana kwa mwanaume huyo ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 27 na 34 kwa kufanyia takalo kwa msichana huyo katika nyumba anayoishi.
Kuna mama yao na hawa ndio baba yao waliofanya kitendo. Walikuwa wanalala wapi? Kule kwenye nyumba ile ndogo. Kwa kukaribishwa na mke wake ndio akafanya hicho kitendo kwa kumharibu mtoto. Kwenda kupima dokita akaingiza mikono hii, ikasemekana amemchana kote kote, huku na huku nyuma. Mimi nilijisikia vibaya, ikabidi tumkamate. Mimi najua wanalalaga tu, kumbe anafanya vitu kwa huyo baba. Ndio akadanganywa sasa, akaja ndio akaja wakamfanya wakamkamata.
Mtoto alilazimika kuficha siri akidanganya kuwa anaumwa tumbo hadi hapo kinyesi kilipoanza kutoka mara kwa mara hata bila ya kukiruhusu, hali iliyomfanya kuanza kutokwa na harufu muda wote kuanzia nyumbani mpaka darasani. Mama naye baada ya kumtembelea binti yake na kutaka kumfulia nguo, anakutana na vinyesi katika kila nguo anayotaka kufua, kisha anahamaki na kumcharaza viboko akimwona ni mzembe kwa kujisaidia makusudi kabisa, kama mtoto asiyeelewa chochote. Hakujua
kila nguo anayofua kuna mavi. Akasema hapana. Akamuita yule mtoto. Alivyomuita akamuuliza, kwa nini kila nguo ninaona kuna mavi? Siku hizi una tabia gani ya kujinyea? Mtu mkubwa hivi unajinyea? Akachukua fimbo kwanza kumpiga yule mtoto, mpiga mpiga mpiga. Sasa kuna dada mmoja ambaye ni jirani yake akamwambia hapana. Kwa hiyo majirani wakaanza kujitokeza, kila mmoja anasema hata sisi tunasikia, lakini huwa tunashindwa kujiuliza ni kwa nini mtoto ni mkubwa huko anajinyea. Lakini kuna siku nasikia alienda kuloa maji kwa jirani, wakati anavuta lile loweo kulitoa kisimani, mavi yakaruka. Lakini yule mama akashuhudia akasema, huyu ana shida gani? Labda inawezekana anaumwa tumbo, jamani mumfuatilie msimpige. Lakini kuna mama huyo huyo ambapo ni jirani yake akamwambia hapana, niachie mimi ili niongee naye. Basi akamwacha mama, akamchukua, niambie mwanangu, shida ni nini? Akasema mimi ninaumwa. Unaumwa nini? Sema mimi baba mdogo ananiingiziaga huku dudu huku nyuma. Baba mdogo nani? Akamtaja yule dada. Sasa alivyoona hivyo ikabidi amchukue yule mtoto aende moja kwa moja kwa mama yake. Akasema hivi kweli? Tumuangalie. Basi wakachukua majukumu ya mama na yule jirani yake na jirani mwingine, walikuwa kama majirani watatu, wakawa wamemwangalia yule mtoto. Baada ya kumwangalia kweli yule mtoto kumkuta, yani kwa kweli palikuwa sio salama.
Kwanza nashukuru Mungu kwamba hii taarifa iliponijia tayari wananchi wanaozunguka ofisi walikuwa wameshampeleka polisi. Kwa hivyo niletea taarifa mimi kwanza nilienda kwenye hiyo familia kuiangalia. Nikamkuta kuna mtoto mwingine naye ambaye anadai kwamba alikuwa akiwekewa uume wa yule baba. Yeye hajafanyiwa sana, lakini alikuwa anajaribu kumwekea uume wake katika sehemu zake. Ni wa kike. Umeona? Kwa hiyo nikawa naenda naitembelea ile familia na yule bibi akawa amemchukia kabisa yule baba, yule kijana aliyefanya vitendo hivyo. Lakini nilienda mbali nikawasiliana na afisa ustawi ambaye anashughulika na masuala ya mahakama kwa hao watoto. Anaitwa Bwana Oliver Shirima. Kwa hiyo naye Shirima nikawa nimemueleza na Shirima naye akawa anaifuatilia mahakamani ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki yake. Lakini ninachokiona ni kwamba ni kwa sababu bado jamii haijawa na uelewa dhidi ya haya matukio ya ukatili. Kwa sababu kama utafahamu viashiria vya mtoto ambaye anafanyiwa ukatili ni rahisi sana kumjua. Mtoto anayejitenga, mtoto ambaye ni mchafu. Kwa mfano kama yule mtoto alikuwa na harufu, ni lazima ungeweza kufuatilia kwa sababu hicho ni kiashiria kimojawapo cha ukatili. Hana mawasiliano na wenzake, yeye ni kila wakati anajitenga, kwa hiyo ni rahisi kumjua.
Unyanyapaa nao umeshika kasi, jambo ambalo linaendelea kumvuruga kabisa mtoto huyo, sio mtaani, sio shuleni.
Kwa sababu yule mtoto tayari alionekana anajinyanyapaa mwenyewe. Wakitoka kule mtaani, watoto wanasema fulani katolewa malinda, katolewa malinda. Kwa hiyo wale watoto wenzie wakawa wanamzomea. Kwa hiyo walikuwa wameshajua tayari lile tukio. Kwa kiukweli walimu walisikitika. Wakasema kwa kweli hili swala yani tulikuwa hatujui. Na huyu mtoto tunashindwa kujua ananuka nini. Wenzio wanasema ananuka mavi, ananuka mavi. Unajua mpaka alikuwa anakaa mbele. Sisi tuliamua kumhamisha, kumweka nyuma. Umeona?
Watetezi TV ikataka kufahamu ni madhara kiasi gani anaweza kumsibu msichana huyo na hata watoto wengine wanaopitia maswahibu hayo.
Kupitia kulazimishwa au kuumizwa, mtoto anaweza akachanika, anaweza akapata maambukizi ambayo yanaweza yakasababisha kitu kinaitwa fistula. Nadhani tumeshawahi kukisikia, ambako mtoto huyu basi inawezekana ikawa ni mkojo ukawa unatoka tu moja kwa moja wenyewe kwa upande wa kinyesi, au ikatokea kwamba sehemu ya haja ndogo inatoa kinyesi, au inawezekana hata ile haja kubwa ikawa inatoka tu yenyewe bila kuwa ina uwezo wa kuzuia, kwa sababu anakuwa amelazimishwa na zile tunaziita sphincter, labda kwa sehemu ya haja kubwa zinaitwa sphincter, au bangili ambazo zinazuia haja kuwa inatoka tu, zinakuwa zimetanuliwa na zinakuwa zimeharibiwa. Vivyo hivyo inaweza katokea kwenye kibofu cha mkojo na mtoto akapata madhara haya ya kimwili. Anaweza akaumizwa pia wakati wa tendo lenyewe na mwilini kabisa, labda kwenye ngozi au sehemu nyingine yoyote. Hizi ni yale madhara ya kimwili ambayo yanaweza kumpata mtoto. Lakini pia nikirudi kwenye madhara mengine tena, madhara ya kisaikolojia. Hasa hapa nitaongea kwa upana kidogo ya kwamba ili swala lenyewe ambalo linamtokea, cha kwanza alikuwa anaamini watu wazima, anajua ni watu ambao wanatakiwa wamlinde au ni watu ambao wanatakiwa wawe naye pamoja. Lakini hawa watu wazima ndio wanakuwa wametokea kuwaumiza hawa watoto. Mtoto cha kwanza ataacha kabisa kuamini watu wazima. Ataingia na hofu kubwa ambayo inaweza ikamfanya ashindwe kuendelea mbele vizuri. Mtoto huyu atajikuta ya kwamba anatengeneza chuki ya mbele na ya kudumu ambayo inaweza ikamuumiza yeye na kuwaumiza watu wengine. Mtoto huyu anaweza akajikuta akaja kuingia kwenye kutumia vitu vyenye kilevi au madawa ya kulevya ili kusudi tu aweze labda kusahau kile ambacho kimemtokea baadaye. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba watu hawa, tafiti zinaonyesha kwamba watu ambao wamenyanyaswa kingono au wamefanyiwa matukio ya namna hii, wakija kukua, asilimia Asilimia kubwa yao huwa wanageuka na wao na wanakuja kuwa ni watu ambao wanaweza kuwafanyia watu wengine matendo kama haya waliokuwa wamefanyiwa. Kwa hivyo ikitokea kwamba mtoto hakupata matibabu ya kutosha au hakukutana na msaada ule wa kijinsia unaotakiwa, basi mtoto huyu huweza kugeuka na akajikuta kwamba baadaye akija kukua sasa amekuja kuwa na uwezo wa kujitetea na kufanya mwenyewe kila kitu, atafanya kama malipizi kuweza kutaka kuwalipiza na kuwaumiza wale wengine ambao wanakuwa wamemzunguka, ambao inawezekana wakawa ni watoto pia hivyo hivyo. Lakini pia ina madhara kwa wazazi. Wazazi wanaumia, wanahisi kwamba hawajaweza kumlinda mtoto wao. Wanaweza wakishamjua mtu aliyesababisha, wanaweza kaenda kulipiza kisasi. Kama ni watu ambao wana roho nyepesi, wanaweza wakafanya hata vitu vingine ambavyo sio vya kibinadamu, kwa sababu mtoto anauma na mtoto anatakiwa alindwe. Lakini mzazi anapoona kwamba ameshindwa kumlinda mtoto wake na amefanywa vitu kama hivyo, basi mzazi pia naye anaweza akabadilika.
Hadi sasa kesi inaendelea mahakamani na tutazidi kukujuza katika kile kinachotokea bila kuathiri utendaji wa mahakama. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV.